Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya wanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilianza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Aroni watawale na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka hemani, ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao ulimwenguni, yaani Yesu Kristo, aliye mtume na mkuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake uliowatakasa katika kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kuwatangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa kikuhani na wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre, utie upya mioyoni mwao Roho Mtakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa kuwekewa mikono na sala hiyo, Mungu ametupatia zawadi ya mapadri wapya 11. Tumshangilie. Basi ninawaomba mapadri wapya wasimame, watavalishwa mavazi yao ya kipadri.
Watarekebishiwa stola zao mnazoziona, zitakaa vizuri kadiri ya mpadri anapaswa kuvaa. Basi wale ambao wameandaliwa kuwavalisha mapadri hawa wapya wajongee kwa ajili ya kuwavalisha. Wanakwaya, karibuni kwa wimbo.